Kwa hiyo hiyo hali alivyopata kama degedege na nini ikachukua muda gani mpaka sasa kufikia hatua hiyo kwamba hajiwezi kabisa?
Sasa hivi tena unaenda mwaka kama wa 8 tuseme.
Babake Leila
amefariki. Ndio nakaa jikoni, mfizeliwa nakaa jikoni.
Lakini najua ni mapito tu, haya ni mapito.
Mtazamaji, leo tena tumekutana kwenye kipindi chetu cha Sauti ya Matumaini. Kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu, tunakutana kila Jumatano na Ijumaa kuweza kuwafikia wale ndugu zetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali, tunawaleta kwenu ili nao wapate kusikilizwa, wapate kurudishiwa lile tumaini ambalo wamelipoteza katika maisha yao. Siku ya leo tunakutana na Mama Leila, ataongea mawili matatu kuhusiana na Leila. Nikukumbushe tu kabla tujaendelea sana, nenda YouTube, search Kisima cha Uzima, nenda pale ka subscribe, weka likes na acha maoni yako, tutakuja kuyasoma katika vipindi vingine vijavyo. Kama kuna mtu mwingine ambaye unamfahamu huko ana changamoto ya aina yoyote ile katika maisha, amepoteza matumaini, wasiliana nasi kupitia namba hizo zinazopita hapo kwenye skrini yako ili tuweze kumfikia, tumrudishie tumaini lililopotea. Kauli mbiu yetu tunasema kila sauti inastahili kusikilizwa. Leo tuko na Mama Leila na mimi mtangazaji wako ni Messi Hamisi. Nyuma ya kamera yupo kameramani wangu Hans Mashine. Twende pamoja tukamsikilize Mama Leila atuambie kwa ufupi. Mama Leila, habari?
Salama.
Hebu tuambie Mama Leila, kwanza jitambulishe, unaitwa nani? Maana tumekuja hapa ni Mama Leila, Mama Leila. Tujajua unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Sheila.
Sheila.
Ni mkazi wa Mtoni Bokolani.
Okay. Leila ni mtoto wako wangapi?
Leila huyu yani ni mdogo wangu, mamake amefariki. Ila ndo kama mwanangu ndo namlea sasa.
Unamlea tangu utoto?
Mamake kafa kamwacha akiwa na miaka 2.
Miaka 2. Alikuwa na hali yake hiyo au alizaliwa tu kawaida?
Huyu alizaliwa, tuseme alikuwa mamake kumwacha alikuwa hali hii haijatokea. Baada ya kufa mama yake kikamjia kifafa. Dege dege dege. Alikuwa na umri kama miaka 3. Baada ya ile dege dege kumjia ndio hivi hali kadri inapomjia tukaenda hospitali, tukapelekwa Muhimbili, akafanywa kipimo, akapata dawa, kwa tunaendelea na kliniki. Kuendelea na kliniki ikaendaenda kadri anavyokuwa sasa, mimi kumbeba siwezi. Na mimi baba mwenyewe, mama mwenyewe.
Hauna mume?
Sina mume, mume wangu akafariki.
Pole.
Inabidi sasa namchukulia dawa dukani zile za hospitali, maana usiwezi kwenda kule. Kinani unaenda kumchukulia hapo kabambaza pia na unampa hivyo hivyo. Kliniki ikawa siendi. Vile siendi, miguu ndio inazidi kufanyaje? Kusinyaa, nguvu hana, miguu inasinyaa kama hivi kwenda atembee sasa hivi.
Kwa hapo umetupeleka mbali sana. Haraka haraka. Kwa hiyo Leila anakuhitaji?
Dada yake.
Ni dada. Mtoto wa nani wako?
Wa mama yangu.
Mtoto wa mama yako. Mama yako mzazi.
Mzazi.
Ah, ni mdogo wako yani kabisa.
Mdogo kabisa.
Kwa hiyo hiyo hali alipopata kama degedege na nini ikachukua muda gani mpaka sasa kufikia hatua hiyo kwamba hajiwezi kabisa?
Sasa hivi tena unaenda mwaka kama wa 8 tuseme.
Mwaka wa 8. Na mpaka sasa hivi ana umri gani?
Miaka 15.
Okay. Tangu amefikia hivyo hawezi kujishughulisha yeye mwenyewe, kujisogeza yeye mwenyewe. Mmeshachukua hatua gani nyingine za ziada?
Sijachukua hatua.
Hamjampeleka kwenye vile vituo vya kunyoosha misuli na nini?
Sijampeleka.
Kwa nini?
Kipato.
Wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nipo tunafanya biashara ndogo ndogo basi.
Na unapoenda kwenye biashara zako, Leila anabaki na nani?
Namwacha na mwanangu.
Ni mkubwa.
Ni mkubwa wa kike.
Anaweza kumhudumia.
Wa kike.
Na shughuli zako unazifanyia wapi?
Sokoni.
Na unauza vitu?
Yaani mimi sina shughuli moja, mara nimeshika hichi, mara nimeshika hichi.
Na mume wako amefariki.
Mama 2015.
muda gani tangu amefariki? Mpaka sasa hivi kwa mwenyewe. Oh, I see. Changamoto. Kwa hiyo Leila hapo alipo haongei,
anaita mama, dada, wewe.
Kama akisikia njia anaweza kusema, anaweza kuonyesha ishara kwamba nina njaa.
Hawezi.
Kwa hiyo Mkisie.
yaani mpaka nimkadirie. Wakati alikuwa anatembea vizuri.
Alikuwa na afya tu nzuri. Babake Leila
amefariki.
Naye amefariki. Kwa wewe unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa hapo
Kwenye hizi nyumba
zilobomoka hizo.
Kwa sasa hivi ambapo nyumba zimebomoka?
Ndio nakaa jikoni. Mfizeliwa nakaa jikoni.
Kwa nani?
Kuna dada yangu kule nyumba ila kapangisha. Kuna kijiko ndio nimejihifadhi. Kutokana na mazingira kama haya yalotokea, mwekezaji kaja nani nyumba zimebomoka, sina kwa kukaa. Katoa kodi mmoja ya mwezi mmoja 50,000, utaenda kutafuta chumba wapi, dalali wapi? Kaamua nijihifadhi jikoni mpaka atapotoa hiyo hela tukatafute nyumba.
Na Leila. Una watoto wangapi?
Mimi wanangu mwenyewe watatu
Na ukiongeza na huyu
na wewe wanne.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, kumbe tu mwanzo tumesema ni mama Leila, kumbe ni dada yake na Leila. Anakaa na Leila sasa hivi. Leila ana miaka 15, lakini akiwa katika mazingira kama haya, na sehemu ya makazi imevunjika, hawana makazi sasa hivi, amefanya kustiriwa tu kwa majirani, wanakaa jikoni.
Imevunjika,
Na hali ya Leila kama hivi, watu wanaowazunguka wanaichukuliaje?
Kuchukua kama kimfano vipi?
Yaani wamekubali hali yake hivyo, unaweza ukamwachia mtu akakaa naye,
Kwa huku nashukuru.
Hapitii unyanyapaa wa aina yoyote?
Kwa huku nashukuru hapitii unyanyapaa.
Unaposema kwa huku, kuna sehemu ambapo ulikaa ukaona?
Ndio nasema yani kwa mazingira huku nashukuru, mnyanyapaa kusema kweli.
Na hajawahi
Kama hivi nikiondoka wanaweza wakampa chakula.
Hajawahi kupitia ukatili wowote?
Hapana, hajawahi.
Okay. Kwa hiyo mtu ambaye sasa hapo unaongea na Watanzania, kuna watu wengine wakiwa na mtoto kama hivi ana ulemavu, wewe umesema sio mtoto wako wa kumzaa, ni mdogo wako. Wengine hawawezi kabisa kukaa nao, wengine tunaona wanawafungia nyumbani, hawawezi kuwatangaza kwa watu. Unawashauri nini?
Mimi nashauri tuwaone kama watoto wengine. Sio mkiwa na mtoto kama huyu unamnyanyapaa, yeye hajapenda hali kama hii. Na mimi pia sijapenda ndugu yangu kwa kama hivi, ila ni mitihani. Kwa hiyo wasiwafungie watoto ndani, wawatoe tu kwenye jamii, waonekane na wakae wale nao wasiwanyanyapae, kwa sababu mimi unapoona mimi na Leila tunakaa hapo tunakula sahani moja, namlisha nakula, kikombe chake anakunywa maji, mimi nakunywa, simnyanyapai kwa hilo.
Kama hapo umeongelea swala la kula, kuna labda watoto kama hawa wanakuta kuna vyakula vingine hawavitaki au hawawezi kutokana na mazingira yao. Kwa upande wa Leila, yeye anakula vyakula vya aina gani au vyote tu anakula?
Yeye Leila anakula vyote tu. Ukimwona anakataa kula ujue anaumwa au kigonjwa chake kinataka kumjia.
Na ugonjwa gani mwingine tofauti na hivi tunavyomuona?
Hapana. Ana wote zaidi ya hiyo degedege basi.
Okay. Kwa sasa kama hivyo pana Leila, unafanya shughuli gani ambazo zinasaidia nyinyi kupata riziki, kupata kipato?
Ndio sina kipato, ndio hivyo nitoke nikihangaika, ukipata 4,000, 5,000, 6,000 ndio nanisaidia mimi na mtoto. Na ndio maana hadi nashindwa kumpeleka hospitali. Kutokana na hospitali ukienda hela. Kwa sababu laiti kama ningeenda hospitali kuna viungo, mazoezi nini, asingefika hivi. Kwa sababu nilikuwa nampelekaga Temeke, alikatiwa bima. Bima imeisha muda, haifanyi kazi, na ukienda kule fungua faili peke yake 20,000 mapokezi. Hapo hujamuona daktari. Ndio maana nimemsitisha, nimemweka nyumbani.
Sasa hivi kupitia Kisima cha Uzima TV watu wanakutizama, kuna watazamaji wengi wanakutizama, Watanzania wote wanakutizama. Ungependa kuambia kitu gani ambacho ni matamanio yako upate kutoka kwa hao Watanzania wenzako?
Matamanio yangu nipate wakinisaidia kunikatia kadi ya bima. Hiyo ni kubwa sana. Kwa sababu nitakuwa na wepesi anapoumwa nampeleka hospitali. Yaani hilo ndio kubwa sana.
Kingine cha ziada?
Chingine cha ziada hata kama biashara wakinisaidia.
Ni biashara gani unaimudu kuifanya ukiwa hapa unamlea Leila?
Sasa hapo ndio biashara
ambayo unaona inakupa wepesi wewe kuifanya, una uzoefu nayo, au unaona nikiifanya hii biashara hii ninaweza kaa na uwezo wa kukaa na mdogo wangu nikaendelea kumhudumia vizuri?
Maana hapo biashara inabidi ukae nyumbani. Kama ningewepo na hapa nyumbani ningesema nikifungua hata kiduka hapo niuze Au nifungue hata biashara niuze hata mikaa, lakini kwa kukaa hapa rasmi sasa hivi sina.
Kwa hiyo ni swala pia la makazi. Kwa kifupi ni kwamba hamna makazi rasmi.
Sina makazi sasa hivi. Maana kama wewe mwekezaji tu ambaye tunapewa hela bado bado hatujapewa.
Bado hamjapewa hizo hela.
Ndio hicho.
Haya mtazamaji, kama ambapo umemsikia dada yake na Leila. Leila ndo kama huyu unavyomuona ni kwamba hajiwezi, ni mlemavu, hawezi kufanya chochote, lazima kila kitu mpaka asaidiwe. Sasa na dada yake anavyosema hawana makazi kwa sasa hivi, nyumba zao ndo hizo hapo zimebomolewa, kwa wanakaa sasa hivi kwa kuhifadhiwa, wanakaa jikoni yeye pamoja na watoto zake. Kwa hiyo mtazamaji ambaye uko huko, na tunavyosema kwamba kila sauti inastahili kusikilizwa, kila mtu anapaswa kupata matumaini. Tuwape matumaini hii familia waweze kurudisha zile tabasamu zilizopotea katika nyuso zao. Unaweza ukawasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba unayoiona hapo kwenye skrini yako. Tutaweza kukufikisha kwa Mama Leila. Kama una mchango wako wowote unaweza ukautoa, kama ni taasisi, shirika au mtu mmoja mmoja. Kama ni kumpeleka Leila kwenye vituo vya kulelea watoto wenye ulemavu wa namna hii ili aweze kupata mazoezi na kuweza kujisaidia hata kwa kiwango kidogo. Au pia kama alivyosema dada yake na Leila, angepata hata bima itakayomfanyia urahisi yeye kumpeleka kwenye matibabu mdogo wake. Lakini pia hawana makazi. Kama tunaweza kufanya chochote Watanzania walioguswa kuangalia namna gani Leila pamoja na familia yake watapata makazi wakiwa wanaendelea kufanya shughuli nyingine. Lakini amegusia swala la biashara. Tumemsikia ni mtu ambaye ni anachakarika, anajitafuta, hajakaa tu bure. Kwa hiyo tunaweza tukamsupport kwenye kile ambacho anakifanya au tukampata ushauri au njia nyingine za kufanya biashara aweze kupata kipato cha kujikimu yeye na familia yake. Hana mume, yuko peke yake, ni mama ambaye anapambana kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji, tuweze kumsaidia kurudisha tumaini lililopotea kwenye familia. Nenda hapo kwenye YouTube channel, subscribe, weka maoni yako pale. Kama kuna mtu mwingine ambaye anapitia changamoto kama hizi na nyingine mbalimbali, tuwasiliane tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Messi Hamisi pamoja na kameramani wangu Hans Mashine.
Haya ni mapito tu,